Hijab ni vazi ambalo ni sheria kwa mwanamke wa dini ya Kiislamu. Hijab zilizotumika katika miaka ya kale zilitengenezwa bila mapambo yoyote. Mfano, hijab hizi zinaashiria enzi hizo za kale. Lakini katika karne hii ya 21 hali ni tofauti, kwani
Focus on this scarf, it's handmade and printed with iron. Then I've sewn it with it. Then I pressed with an iron and glue. Everything you see here today is from my head.
mwanamitindo huyu anasema kuwa kubadilika kwa hijab hizo kunatokana na mitindo ya kisasa inayowafanya wao kutaka kwenda na wakati. Mitindo ya kujifunga hijab ndiyo imewafanya wengi kujikita katika desturi hiyo iliyoanzishwa wakati wa Mtume Muhammad baada ya sheria hizo kupeanwa kwake kupitia kitabu kitakatifu cha Quran.
Covering your whole body, like the hair is more important, like you have to cover your hair. God wants us to really cover our hair, inshallah. As long as it's all about modesty, and women, like, it's a new generation, so they want to look beautiful and whatever matches their face, and they're trying to look, if you're black, green suits you, like us Africans. And
Kutokana na mitindo hii ya kisasa, wanamitindo wengi hususan wa kimataifa hutumia vazi hili la hijab kwenye maonyesho yao ili kuonyesha mapambo tofauti kwenye hijab. Nchini Kenya kumekuwa na changamoto kadha wa kadha zinazohusiana na vazi hili, yakiwemo yanayoambatanishwa na washukiwa wa ugaidi ambao hudaiwa kuvalia hijab ili kuukwepa mtego wa polisi, huku wengine wakitumia vazi hili kujificha wanapotekeleza uhalifu.
Na mwanamume atakayevaa nguo za kike huyo ana laana. Na pia sisi tunasikitishwa sana kuona mwanamume aweze kutumia vazi kama hili kwa ajili ya kufanyia uhalifu. Hii ni kuonesha wazi kudharau dini ya Mwenyezi Mungu na kutumia kitu ambacho kwamba kimeletwa kwa ajili ya sitara na hishma.
Ni wiki hii ambayo Waislamu kote ulimwenguni walijumuika kuadhimisha siku ya hijab duniani, huku wakitaka vazi hilo la stara liheshimiwe.
Since it's World Hijab Day, I want all the girls out there to cover their hair because of God. But there is nothing as beautiful as a woman who's covered. So let our sisters be covered.
And hijab is really something important in our lives. As a Muslim, you have to consider the importance of hijab, starting from back generation about the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam, he really emphasized on the importance of hijab.
Kwa siku nyingi vazi hili la hijab limezua kitandawili hususan katika shule ambazo si za Kiislamu. Lakini licha ya hayo yote, hijab ni stara na anayevaa hung'ara. Winnie Atieno, QTV.